Let's give a warm round of applause. Thank you, thank you so much.
Madhumuni ya mpango huu ni kwamba tunajaribu kuleta watu wote ambao wako na jukumu la kuhakikisha kwamba wakati wa kura kutakuwa na amani na kwamba kura itaweza kufanyika kama inavyostahili chini ya katiba yetu, ya kwamba itakuwa huru na watu wataweza kupiga kura kwa amani. Kwa hivyo tumeleta taasisi mbalimbali kukaa pamoja na kuweza kufahamiana ni vipi kila mtu ana jukumu gani la kuhakikisha kwamba wakati wa kupiga kura kutakuwa na amani na wananchi watakuwa na uwezo wa kuwa na kupiga kura kwa uhuru. Tumeweza kuweka, sijui kwa Kiswahili nitasema vipi, lakini call center ambazo na hizo namba tumepeana, tutapeana leo pia, ambazo wananchi wataweza kupiga simu wakiwa na malalamishi ama ikiwa wameona baadhi ya watu ambao wamevunja sheria wakati huu wa kuweza kupiga kura na wakati wa kupiga debe watu ambao wanataka kusimama viti mbalimbali. Mambo ya magengi nafikiria kama alivyosema CS Matiang'i na pia Inspector General of Police wamejitayarisha ipasavyo, na sisi kama ODPP, wakuu wa mashtaka, tutafanya kazi na wao na tunatarajia kuletewa faili ambazo zitakuwa na ushahidi na tutazipeleka kotini.
Ningeomba Wakenya wote siku hiyo ikifika, jitokeze kwa wingi, piga kura, rudi nyumbani. Wacha kukaa kwa kituo cha sheria ukigojea mambo ingine. Sisi zote tukijitokeza kwa wingi, tuchague wale viongozi tunapenda na turudi nyumbani, basi hatutakuwa na sababu ya polisi kuwa na need for public order management, kwa sababu public order management inatokezea pale furugu inapotokea. Kwa hivyo tuko hapa kuzungumziana, kukubaliana. Uchaguzi uko less than 2 weeks away, ili tuweze kuhakikisha visa vya furugu zimepunguzwa kabisa.
As the ODPP, we remain committed to upholding the rule of law and discharging our mandate with impartiality and wish Kenyans a free, fair, credible and peaceful election.